Anaweza akakufanyia kitu mpaka ukasahau kama ulikuwa unateswa na baba mwenye nyumba.
God can do something until you forget whether you are
Amina kubwa.
Mpaka ukasahau kama ndugu zako walikuwa wanakuita mchawi.
getting offense from the owner of the house, or your relatives are calling you a witch.
Yaani nakuombea leo Mungu akupe muujiza, afanye kitu kwenye maisha yako mpaka moyo wako usahau.
I'm praying that God to do something in your life until your heart forget.
Leo hii nitakuhubiria sana. Usitunze vitu moyoni, usitunze vitu.
Do not keep this in heart.
Don't hold on offense, don't hold on offense. Lakini vitu kuondoka moyoni ni kukutana na Mungu uso kwa uso, afu akabadilisha completely maisha yako.
Usishikilie ndani ya moyo wako. But for this to leave out from the heart is to meet God face to face, and then it changes completely your life.
Automatically moyo hautakumbuka mabaya, utakuwa unakumbuka wema wa Mungu.
Automatically. Your heart won't remember evil but goodness of God.
Yes. Power.
Huwezi kuachilia kama hujakutana na mema mazuri.
You can't release if you have not met with the goodness of God.
Sababu ukiwa unapata vitu vinarudi, vikirudi unasema, ah, Mungu, yani asingekuwa fulani, maisha yangu tayari yangekuwa mazuri.
You get things they return. Say, if it was somebody, my life would be good.
Let's say ulikuwa disappointed kwa boyfriend au girlfriend, ulikaa naye dating si miaka 7, wengine miaka 8, ndugu akaoa au akaolewa, tuseme kaka akaoa dada mwingine, mmekaa miaka 8 na ulianza kudate una miaka 25, ongeza miaka 8, sasa una 33.
Maybe you are disappointed to your boyfriend or girlfriend. You dated for 7 years or 8 years, or you got married, and the man married another wife. You started dating when you were 25 years, add 8 more years. Now you have 33 years old.
Sasa wakati una 35 anatokea mtu anakuoa, anakupenda, yule mtu utamkumbuka.
A person comes in and marries you, and the person loves you. Will you remember that person?
Utakumbuka kama ulichelewa kuolewa?
Will you remember that you are delighted to get married?
Utakumbuka. Utakumbuka ulivyokuwa unalia?
No.
Will you remember how you are crying?
Yule mtu anakupenda, moyo unasafishika.
That person will love you and the heart is cleaned.
Hata kama uliolewa panakaribia kuingia usiku, moyo unaona kama ndio asubuhi yako.
Yes. Kabisa.
Lakini yule mtu anakupenda hivyo, ikitokea akakufanyia kitu kikakuumiza, akaanza kukuvuruga, mimi nasema yani yule aliyenipotezeaga muda yule angeniacha acha, labda nisingemchagua huyu, nitakuwa nilimchagua kwa sababu niliona umri umeenda.
But that person loves, if it happens, and that's something that breaks your heart. You see, the other one wasted my time. Maybe I chose this person because the age was gone.
Utaanza kukumbuka. Kwani?
You start remembering because your heart
Kwa sababu moyo wako umeguswa tena.
has been retouched.
Sasa mimi leo nachotaka kukuombea, when Jesus deliver you, deliver you completely.
Today, what I want to pray for you. Yesu akikufungua anakufungua kabisa.
Yes, when he heal, he heal indeed.
Akikuponya, anakuponya kweli kweli.
Nataka nikwambie Mungu akupe kitu cha kufurahisha moyo wako mpaka moyo wako usikumbuke yaliyowahi kukutokea.
I want to tell you, may God give you something that to make your heart happy. And your heart won't remember what has ever occurred in your life.
Yes.
Hujaelewa vizuri. Nasema Mungu akupe kitu cha kufurahisha moyo wako mpaka moyo wako usikumbuke tena yaliyowahi kukutokea.
Something I want to remember the
I receive.
Narudia tena, in the prophetic word of your life, in the prophetic word of this Sunday service, in the prophetic word of this Sunday service, Mungu akupe kitu kitakachokupa furaha kwenye moyo wako mpaka moyo wako usikumbuke mabaya uliyowahi kutendewa.
that offended you. I neno la kinabii la maisha yako. Neno la kinabii la maisha yako. Neno la kinabii la Jumapili. May God give you something that will give you joy in your heart until your heart won't remember the bad things that has happened to your life.
This is the prophetic word of your life.
Hii neno la kinabii kwa maisha yako.
This is the prophetic word of your life.
Ni neno la kinabii katika maisha yako.
Mungu akupe kitu ambacho kitakusahaulisha maumivu yote uliyowahi kupitia huko zamani, machozi na machozi uliyowahi kupokea huko zamani.
May God give you something that will make you forget all the past pain, the past tears, and this week, watch me this way.
Nasema wiki hii, wewe unayenitazama wiki hii, Mungu akupe kitu ambacho kitakusahaulisha kwenye moyo wako uchungu na maumivu yote yaliyowahi kukutana nayo kwenye maisha yako.
May God give you something that will make you forget your heart pain that you have ever encountered in your life.
Yes! Acha hiyo anointing iingie ndani yako.